Mwijaku safari hii design kama ameamua kumkalia kooni Diamond Platnumz, yani hataki kumpa nafasi kabisa, hataki kumpa muda apumue, hataki kumpa naye ajiachie. Chibu Dangote, Diamond Platnumz mwenyewe CEO wa WCB amemkalia kooni katika nyanja tofauti tofauti, na tunafahamu ni kwa sababu labda maybe yupo katika ushindani mkubwa na Baba Levo, lakini katika hili nadhani ameamua kumkomalia vibaya mno. Juzi hapa Diamond Platnumz wakati anaendelea na promotion ya nyimbo yake ama kuendelea kuifanya promo nyimbo yake ya Mapozi ambayo amemshirikisha Jay Melody, lakini pia kuna Babylon Bees mwenyewe Baisa. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram aliandika moja kati ya comment ambayo nadhani hii aliposti Twitter, alafu akaja akaireposti tena Instagram, akaandika kwamba kama unaelewa ninaposema matikiti kudondoka, matikiti kudondokea, my friend, ungeachana na challenge za TikTok please. Akaweka alama ya kucheka. Alafu sasa hii Mwijaku akaja kuiposti kupitia ukurasa wake. Na kwa nini ameiposti Mwijaku? Kwa sababu kuna comment ya mwanadada mmoja hivi hapa chini ambaye ameandika, so ni moja kati ya comment ambayo imekuja kama kumjibu Diamond Platnumz na ni ya udhalilishaji kidogo hivi, kwa sababu Diamond alisema kama umeelewa ninaposema matikiti kudondoka, matikiti kudondokea, my friend, achana kabisa na challenge za TikTok please. Huu ni mstari ambao ameuweka katika wimbo wake huo wa Mapozi. Huyu dada naye akasema hivi, my friend, kama mpaka leo unaimba matikiti kudondokea, naomba sahau kabisa kuhusu Grammy. Umeona sasa ni ujumbe ambao akauweka Mwijaku kupitia ukurasa wake wa Instagram, huku ikifuatia moja kati ya posti ambayo anasema kwa sasa mtu pekee ambaye anaweza akaja kutuheshimisha nchini Tanzania na akatufanya tuwe vinara kabisa basi ni Harmonize ama Nyamwika, lakini yule mwingine ameshaishiwa, hana jambo, hawezi lolote kwa sasa. So hiyo ni ujumbe ambao alikuwa ameuweka Mwijaku, lakini bado akaenda mbali zaidi kwa yule mwanadada ambaye amemposti akiamini kwamba thamani yake ni kubwa na anastahili kuheshimika vile vile, kwa sababu naye ametoa maoni yake, na hapa ushabiki tunafahamu lazima uwe umehusika. Mwijaku kwa Konde Gang saizi humwambii lolote, yani ni miongoni mwa watu ambao kiuhalisia kupitia Konde Gang basi yeye ni mwanafamilia kindaki ndaki, popote atakapoamua kumkandia Chibu Dangote anamkandia vilivyo. Na ujumbe mwingine akasema hii ni fact, hakuna mwanamke wa rahisi rahisi na hakuna mwanaume mpumbavu hata siku moja. Akasema hivi, mwanamke ambaye umemfukuzia kwa takriban miezi 12 alilala na boyfriend wake siku ya tatu tu baada ya kukutana. Mwanamke uliyelala naye wiki moja tu baada ya kuanza naye mahusiano naye, ujue pia kuna mwanaume mwingine anamfukuzia mwaka wa pili huu sasa hajaweza kumpata. Kama amekupenda na umeona quality anazozihitaji kwako, usisimame na kusema she is cheap, usisimame na kusema she is cheap au maharage ya Mbeya. Na kwa mwanamke, mwanaume ambaye amejipinda amekununulia iPhone au chochote kile, hajawahi kumnunulia hata hereni mpenzi wake wa zamani. Kama umebahatika, ujue anakupenda. Usidhanie kuwa yeye ni mpumbavu, bwege au wa kumchuna. Usimchukulie kirahisi rahisi, usimuone kama ni bwege fulani hivi. Mtu kuwa mkarimu kwako haimaanishi ni bwege. Wote tujifunze kuheshimu na kuzikubali zile jitihada zinazoonyeshwa na wenzetu katika mahusiano. Ladies are not cheap and guys are not fool. Unakubaliana na hayo? Akaacha swali hapo. Lakini baadaye watu kwenye ulimwengu wa comment kama kawaida, mwingine akasema hiyo ni faida ya kuishi ghorofani, unaanza kuwa na akili timamu. Mwingine akasema toka umehamia ghorofani umekuwa na akili sana. Karen Simba akaweka akampa dope. Lakini pia mwingine akasema nakupenda kitu kimoja tu, una akili hiyo tu. Mwingine akasema ila picha na ulichokiandika havina uhusiano kabisa. Mwingine akasema asante DC, umeongea fakti, hasa nikikumbuka kwamba unajua kabisa kuna mtu hawezi kutuheshimisha kwenye ulimwengu wa muziki, mimi nafurahi kabisa. Mwingine akasemaje sasa hapo maharage ya Mbeya amefikaje? Mbona mnatuonea sana watu wa Mbeya?
Mwingine anasema leo umeongea pointi sana mbwa wewe, lakini moja kati ya kitu ambacho unaniuzi ni kumzungumzia vibaya Diamond Platnumz. Huyu mwingine hapa akasema sawa Mwijaku, umeongea kutukumbusha, lakini kutusemea kwamba Diamond Platnumz si kitu si lolote, usisahau huyo ndiye aliyemtengeneza Makonde wenu anayewapa kula mjini kwa sasa. Kiburi yenu yote inatokana na Diamond Platnumz. Huyu mwingine akasema wewe utabaki kuwa chawa milele, utake usitake. Hata akikuita tu hapo Diamond Platnumz dakika 0 umeenda. Na ndio maana hata alivyokujibu kwenye comment hukuamini kama mtu anaweza kawa na roho njema kama vile. So kuna comments kibao hapa, lakini chanzo kikubwa ya haya yote Mwijaku ni kwamba yeye anamwambia Diamond Platnumz kwamba kubeba Grammy asahau, kwamba sahau kabisa kuhusu Grammy. Na ndio maana ule ujumbe ambao ule mwanadada ameuandika, yeye ameona ni ujumbe ambao unastahili kabisa kukaa kwenye ukurasa wake, ni ujumbe ambao kwa namna moja ama nyingine anaamini Diamond Platnumz unastahili kumfikia popote alipo, jambo ambalo kwa mashabiki wa Diamond Platnumz ni kama disrespect, ni kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine wao hawataki hata kukisikia. Ni wazi si kila mara mtu atapenda kuendelea kusikia maneno yako wewe. Si kila siku mtu atatamani kuendelea kukushuhudia wewe ukiwa na furaha. Si kila siku mtu ataendelea kupenda kile unachokifanya. Wakati mwingine wengine watakuja katika maisha yako si kwa sababu wanakuchukia, bali kwa lengo ya kukuchallenge ili maisha mengine yaendelee. Hakuna mtu yeyote ambaye kwa namna moja ama nyingine anaweza akafurahia anguko la mtu mwingine, isipokuwa chachu ambayo wanaileta Mwijaku pamoja na Baba Levo katika muziki wetu ni ile tu kuhakikisha ama kuufanya muziki wetu basi kwa namna moja ama nyingine uwe na thamani ile ambayo tunaihitaji. Ni kuufanya muziki wetu uende mbele zaidi, competition izidi kuwa kubwa, isiwe tu kila siku Diamond, kila siku Harmonize, bali kuwe na watu wengine ambao kwa namna moja ama nyingine wanatakiwa ama wanalazimika kwenda mbali zaidi, kwa sababu wao pia wana mchango mkubwa sana katika muziki huu. Sasa je, una kipi cha kumweleza Mwijaku katika aina ambazo anazitumia katika kumcriticize Mwambino kama anavyomuita yeye? Unadhani ni sahihi? Wapo ambao wanaamini ni disrespect kwa kazi kubwa ambayo Diamond Platnumz amekuwa akiifanya kwa tasnia yetu, lakini pia effort kubwa ambazo ameziweka katika muziki wetu na kuhakikisha anaitangaza Tanzania kimataifa. Wengi wanaamini kwamba he don't deserve what Mwijaku ana bring kwa upande wake, yani kwamba hastahili kile ambacho kwa namna moja ama nyingine DC wa Instagram anakifanya kwa ajili yake. Ni miongoni mwa vitu ambavyo watu wengi wanaamini kwamba Diamond Platnumz anastahili heshima kubwa tofauti na hiki anachokifanya Mwijaku. Maoni yako ni muhimu zaidi, niachie kwenye ulimwengu wa comment, maana Hatua TV with you everywhere.